Kaunti ya Kericho leo liligeuka uwanja wa vita wakati wa kikao maalum kilichoitishwa takriban siku 4 baada ya barua kutoka kwa chama cha UDA kilichoidhinisha Philip Rono kama kiongozi wa wengi bungeni na Peter Kemoi kama mratibu mkuu. Hata hivyo, katika kikao cha leo, spika wa bunge la kaunti hiyo alimrudisha mamlakani aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni wa kwanza Vincent Korir kulingana na maamuzi ya mahakama. Baadhi ya wawakilishi wadi wakiongozwa na naibu spika sasa wanadai kuwa spika ana nia ya kuharibu utendakazi wa kaunti hiyo.
The speaker communicated to be the leadership, and yet we have a letter from the UDA which was present, which should have been communicated. So we feel like that should have been overtaken by events, because the letter which we had today was dated 8th of January 2023. And you see, for communication purposes, when you receive a letter from an authority like UDA, you communicate the latest letter, which was very clear that there should be no other communication which will be null and void.
Kwa upande mwingine, mwakilishi wodi wa Kapsoit na aliyekuwa kiongozi wa wengi kwa mara ya pili Paul Chirchir ameidhinisha hatua ya Spika Patrick Mutai huku akisema kuwa walikubaliana na uamuzi wa mahakama baada ya yeye kupambana na Vincent Korir. Baadhi ya wawakilishi wadi wamedai kuwa mzozo uliopo katika bunge hilo umechangiwa na gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai na seneta wa kaunti hiyo Aaron Cheruiyot kuingilia kati.
Despite the voters from the majority party, that the same people, Vincent and Aaron, was actually in Embolos Hotel and they did voted for the current leadership that was supposed to be communicated today. I can say Speaker has just become a player in a game that is supposed to be a referee.
Katika kikao maalum cha leo, bajeti ya shilingi bilioni 8.5 iliidhinishwa. Rahab Kinuthia, runinga ya K24, kaunti ya Kericho.